Huo umeshahama hapa nyumbani kwangu, sawa?
Mimi kila siku ni mtu wa kutoa pesa kweli. Chumba chenyewe sionyeshi na natoa tu pesa kila siku. Wapi na wapi jamani?
Nasema hivi. Sasa nyumba anayotaka yeye mimi sina. Unaona? Alafu kibaya zaidi mimi askari, soja.
Aya. Yule dada wetu kumbe hajafiwa wala nini?
Hajafiwa.
Nimeambiwa amelewa yuko mbwi.
Yaani wewe acha, kuna dalali ananisumbua huyo. Yaani hata sijui nimfanyeje.
Nyumba ya tatu kutoka hapa. Kienda mbali mtapotea.
Sawa.
Na kingine nilimwambia arekebishe mkataba wake kwa sababu haujaainisha umeme 1000 kwa mwezi au kwa siku.
Sasa baby, usisahau kunitumia ile pesa, maana mwongo mwongo kama nini?
Ah, mimi sio kaongo bwana. Wewe vuta tu pumzi, mimi nitakutumia.
Sawa.
Lakini tukatamu eti.
Sana.
Eh. Akaona kama mama kwenye nyumba. Kenyewe bwana.
Hey, kama mama kwenye nyumba. Hebu naomba uniongopee tena, maana wewe kipindi cha kulipa kodi kikifika tu lazima tusumbuane sumbuane. Pesa za kulipa kodi kiwakati huna. Ila kubadilisha wanawake ndio unazo, si ndio eh?
Mama, wewe nipe tu kamuda. Mimi hapa nafanya fanya tu mipango. Mimi jioni nakupa. Nakutumia tu mama.
Nimekuambia swala la kuniambia utanitumia ndio silipatani nalo hata kidogo. Hey. Haya.
Aende zake tu.
Maisha leo shangaa.
Kutoka limeisha, wewe unaendelea kunifanyia mambo.
Bwana mzee wa mambo mengi.
Wewe maji. Ah, sawa, mambo vipi? Hebu subiri kwanza. Dada, hebu subiri niongee na wewe kidogo. Subiri hapo kidogo. Sasa yule gari. Kama mwanaume zangu. Naomba unisaidie jambo. Maanake tunakoenda naathirika babako.
Kajambo gani hapo?
Tunamwona yule dada. Yule anataka chumba, sebule na choo chake. Sasa mimi hicho chumba sina. Na leo nimeamka majalala. Nataka tufanye namna anipiga hapo 5,000.
Sasa na mimi.
Jana usijali, mimi nafanya namna mpaka ile itatoka. Nataka umwambie kwenu chumba kipo, aje kesho kukiona. Ila mzee ameondoka na funguo. Ila toe pesa, najua atatoa tu.
Nikaite.
Dada. Ndio tumalize.
Ndio sasa.
Safi mambo.
Huyu bwana anaitwa Kisi. Kisi binani?
Mbatio.
Mbatio.
Mwana Mbatio.
Mwana Mbatio. Au Mbatio mwana Kisi. Yote sawa. Bwana huyu kwa chumba kipo. Kama vile ulivyokitaka.
Kweli kachumba kako. Nako kabodi kako bwana. Kwa uchokozi uchokozi tu.
Lakini amekwambia chumba anachokitaka.
Na kachoo ndani.
Basi sawa kama kipo.
Chumba kipo. Ila sasa mzee wake kaondoka na funguo na anarudi jioni sana.
Sasa mzee wangu imekuwa ni kila siku hivyo hivyo mambo hayo hayo. Hebu ona nilivyochoka jamani. Hebu fikiria kwamba tumetoka wapi, tumezunguka muda gani jamani.
Nasema hivi, yani usumbufu mwisho leo. Umeelewa? Fanya kile chumba sasa hivi ushakipata. Chumba kipo, mimi unamwamini.
Haya basi haina shida, nipelekeni nikachukua hata kuchungulia tu. Hata kama funguo hamna mimi nitachungulia na kiona basi nitaridhika.
Sasa uone kwamba nakusumbua utoke hapa tena tuende tuvuke mtu hapo tena ukachungulia hapo tena urudi kesho tena uende. Unazidi kuumia. Usiwe na wasiwasi. Si kesho nakuja kukiona, kwa hofu yako ya nini?
Haya basi sawa, baadaye basi.
Sasa unaenda wapi dada? Sogea basi kwenye tumalizane kabisa.
Kulikoni sasa jamani?
Sasa tunamalizana kale dada.
Mimi nilikwambia leo sitakupa shilingi 5,000 yangu.
Sisi chumba sikipo tutaenda kukiona sasa tutakichungulia chumba hicho hicho. Umeona?
Sasa kipo kiko wapi? Nipeleke basi hata nikachungulia hata kama funguo hamna.
Nisikilize, niamini mimi. Mimi professional dalali. Mimi ni professional. Ukitaka shamba.
Basi maana najua kuongea ni ndo kazi yako.
Aka kadalali bwana. Ka professional.
Sana.
Ah, mwenzio hii hapa. Haya, baadaye.
Ngoja kwanza tuangalie. Sasa tushamaliza. Leo siku imeingia. Sasa unataka kwako na.
Eta basi na wewe ukakajaribu.
Na wewe umeshaanza sasa. Wewe umeshinda kwa kesho ndio utachukua namba ya simu.
Ukakajaribu tu.
Poa.
Mvua. Habari yako? Nakusalimia.
Wewe kijana, nakupa wiki moja, huo umeshahama hapa kwangu, sawa? Mbona wewe unamshangaa sana huyu?
Mama, huyu ndio mpangaji wako?
Eh.
Mama amekula pesa yangu akiwa na dalali wake. Akasema kwamba wana nyumba.
Hana nyumba wala hana nini, amepanga hapa kwangu huyu.
Jamani, kweli milima haikutani. Amechukua pesa yangu mama huyu.
Uncle Kiss mambo.
Tena dalali mwenyewe ndio huyu. Nani atakukomesha? Na wale wangu tena wale wako kwa bila unanisumbua. Nitakukomesha nakwambia. Yaani utaozea jela wewe. Umekula pesa yangu mama hao, alafu akajidai akakimbia. Lakini ngoja nifuatilie. Hata kwa bajaji
Safi. Ndio nasoma na leo, lakini bado sijaanza na leo nimeacha baadhi ya taarifa zao.
Hivi
Ah, anko ananiangusha. Gharama zao ni nafuu sana, isitoshe wanalipa kidogo kidogo.
Wewe unavyoondoka kwa hiyo wewe umeamuaje?
Kwa moja nini tena mke wangu?
Nakuona unaondoka na yani chochote hujakisema. Sasa nikueleweje? Maanake unaona kama vile hutaki kusomesha watoto, unajizungusha zungusha tu. Sasa mimi nikuelewe vipi?
Sio kama sitaki kusomesha watoto. Mimi sina hela.
Unasemaje?
Sina hela.
Yaani nikwambie hivi.
Sina hela mke wangu.
Una hela na kati pombe unakunywa kila siku, kila siku ya Mungu unakunywa pombe. Yaani hapa sikuachii mpaka nijue mwafaka ni nini.
Kwa hiyo umeamua kunizalisha, si ndio?
Utajijua mwenyewe.
Niachie bwana.
Achie mimi. Yaani wewe mimi nikwambie kwa taarifa yako. Mpaka utakapoleta hela ndio utaingia humu ndani.
Kwenda bwana.
La sivyo uingie tena humu ndani. Jinsi alivyo.
Toka nimetoka hapa asubuhi. Mvua yangu, jua langu mpaka saa hizi. Hakuna chumba, hakuna lolote.
Mwanangu, muda huu sio kukaa kuhangaika na madalali. Sawa, pale kwangu kuna chumba. Mpangaji ananisumbua hatari. Kwa hiyo nitamtoa yule mpangaji nikuweke wewe wakati najipanga.
Mama, chumba si kipo kimoja tu. Mama, mimi sijazoea kukaa kwenye chumba kimoja. Nimezoea kukaa kwenye chumba zaidi ya kimoja. Chumba nikaa kimoja naona kama najibana, siwezi mama yangu.
Mwanangu, unakaa tu hapo, mbona ni pazuri hapo panakufaa pale. Eh? Hebu angalia ulivyozunguka siku mbili zote hii. Eh? Umekonda ajabu.
Jamani, nimekonda.
Umekonda. Afande Juma.
Mambo.
Vipi?
Safi, sure.
Marahaba. Hivi umefanikisha kupata chumba kweli mwanangu?
Mama, nipate wapi? Yaani hapa nilipo sina taa. Mzee. Sasa tunatembea tu tukifika.
Karibu tumefika.
Afande Juma.
Ah.
Vipi?
Safi, mambo hivi?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Haya, niambie kwenda mtaa wenu?
Ndio kwetu huku.
Haya poa.
Haya.
Haya. Baba. Unajua tutakwenda tutakosana kama hiyo nyumba haipo.
Hatuwezi kukosana. Tafika nyumba ipo, siwezi kukusumbua bila sababu.
Ungesema tuchukue pikipiki ili tuwahi bwana.
Haina haja ya kuharibu pesa.
Bondo vipi? Mbona jasho hivi?
Acha tu ndugu yangu.
Ehe.
Kaka, bosi subiri kidogo niongee.
Vipi? Unafanya mazoezi au?
Mazoezi gani? Wayacha. Ndugu yangu, umepatikana. Si unamwona huyo kaka?
Eh.
Wewe nataka nyumba. Sasa hiyo nyumba naitaka mimi sina. Ni masaa mawili sasa namzungusha. Yaani nashindwa hata namna ya kumwambia. Kibaya zaidi. Ni askari, soja.
Aya.
Vinginevyo. Shauri zako.
Asante, asante.
Ah, basi baadaye.
Haya, asante.
Unajua wewe
Narudi.